Bana meneja, mambo vipi? Shwari. Ndio leo bana.
Ndio leo kwa mtangazaji.
Bana, tulikuwa na leo.
Pinga pinga, lakini tukakaa sawa. Sisi kama wana Kidali tukatuambia kitu moja. Naongea kitu kishariale. Na mimi nadhani kama unanikumbuka kumbukumbu, mimi niliongea Tanga Yanga Simba ameshinda ashachukua ubingwa. Na leo naongea hivi, namwambia Manara ile clip alirusha sana. Leo namwambia tunashinda goli moja tu. Ile clip atairusha tena. Tunashinda goli hili moja. Kama tulimzuia yeye na Yanga Chief. Simba na Yanga Chief. Sisi ndio tulicheza Kidali.
Waambie mwana kulitafuta mwana kulipata.
Sisi ndio tulicheza hiyo mechi. Hivi goli moja tu. Tunacheza na mechi nyingine, tunamfunga goli moja. Mechi ya kwanza tulicheza na Yanga Chief na Simba klabu bingwa tulicheza sisi. Tunaitwa na Kidali Togole. Tunaitwa nani? Mtogole. Tulicheza hiyo mechi. Na leo tunamwambia tunamfunga goli moja tu. Sijui mtangazaji unasemaje?
Watu wengi wamekuwa wakizungumzia mechi ya leo kwamba ni mechi ambayo ina sintofahamu kubwa sana, kwamba haijulikani mshindi nani.
Huyo sio mshabiki. Mshabiki wa mapenzi wa Yanga au mshabiki wa Simba mapenzi hawezi kukaa nyumbani. Hasa sasa shabiki wa Yanga. Sio shabiki wa Yanga tunafuata, hatuko bendera upepo, watu wa Simba bendera upepo. Wakiambiwa hivyo wanaenda hivi. Sisi hatuko bendera, sisi tulishagoma. Tuliambia viongozi mechi tu, lakini rudi baba mwenye nyumba katuweka chini, katuambia pesa ipo, tulieni, tuende tukacheze mechi. Shinda. Hapo klabuni ulikuwa na wachezaji wametuahidi mechi tunashinda. Hapa kuja wote wamekuja tu Yanga. Tumecheza tunashinda.
Watu wengi wamekuwa wakiangalia rekodi za Simba mechi zilizopita, wamesema Simba imefanya vizuri sana. Kwa hiyo wanaamini kwamba leo Simba inawezekana ikashinda.
Babu hawa wana rekodi kwa timu ndogo, sio kwa sisi Yanga, rekodi hawana.
Lama, sikiza ni rekodi ya juzi mpira. Rekodi ya sisi tunasema hivi, wao wana rekodi, wametufunga FA kwenye goli mechi goli 4-1. Wametufunga goli 4, sio timu hii. Timu haikuwa hii. Tumetoka moja wamechomoa dakika za mwisho. Kisini wanapita kwa mzee, babu Lezeli, babu zee. Limefanya mazoezi wiki nzima, limefanya mazoezi uwanja mzima, bado wakisinda. Hata angefanya mazoezi mwezi, yule akisinda moto, akipita kama na upepo. Mababa Tanzania wamemshindwa. Hata kwa babu yule, leo nakwambia kama kadi nyekundu hajatoa, tunamuingilia uwanjani, tunampiga uwanjani hapa. Mpira wa kubeba kama mechi ya Azam ile. Mechi ya Azam ile tumeangalia live. Leo hata mambo ya Kisengo tunakupiga hapa hapa uwanjani. Tunakupiga hapa hapa uwanjani leo. Nataka mechi icheze fair. Kama Simba atatufunga, atufunge kwa halali.
Tumekuja hiyo sio na mcharanga.
Kama tufunge kwa halali, tunataka fair. Tuko tayari kufungwa, hakutaki kwa kushindwa, kufungwa kwa kuonewa, hatutaki.
Matarajio yenu hasa nini leo mashabiki wa klabu ya Yanga?
Tunajua leo tunakuja kushinda. Ndio mjomba. Pigi mtu makofi uwanjani leo tunasema. Anakuja na akili nyingine, piga makofi. Mjomba nakwambia mtangazaji, mimi naongea hapa. Kama unaye ataweka na kwa 20,000 10 nakwambia kwa 10,000 wake mimi na kwa 20,000. Tunampiga Simba goli moja. Simba tunampiga goli moja leo hapa Taifa.
Unadhani Yanga leo mmekuja kwa kujiamini sana katika dabi hii hapa? Unadhani hasa
Sasa tuna uhakika na dabi babu, ndio maana tuna uhakika na nini tunakuja kwa kujiamini.
Kama tuliweza Jama, nakupa siri mtangazaji, kwa nataka nikupe siri sasa. Hapa nikupe siri. Labda nimpe siri. Nakupa siri kwani ndio kuja kwa hakika. Kama tuliweza kuzuia magoli matatu ya Simba na Yanga Chifu, tutashinda kumfunga Simba Taifa. Mechi tunacheza sisi. Simba anajua wenyewe na viongozi wanajua mpira wa kamati. Hata majuzi Kikwete alisema mpira sio kamati. Kaongea tu, lakini sisi tunajua kamati yetu iko vipi. Kama uamini utaona uwanjani. Cheza mpira mwingi, watacheza mpira wanavyojaa, washabiki watashangilia sana. Ingia hili moja, shughuli imeisha.
tunatabiri nani atashinda goli hilo leo?
Goli haina haja kutabiri. Kama alifunga Morrison, wakawa mwana mzuri, tutafunga mtu mwingine, watamtaka tena mwingine. Hatukupi siri.
Bana, hiyo ni vibe la mashabiki wa Yanga siku ya leo. Wanakuambia leo kwa Mkapa hatoki mtu. Yanga ni lazima watashinda, watashinda goli moja tu. Karibu sana, hii ni Plantamedia all the way, endelea kuwa nasi hapa hapa.
Poa, shwari. Asante.
Mmependeza Yanga kama nini?
Asante, Yanga kawaida yetu yetu.
Unazungumziaje mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga?
Mchezo wa leo utakuwa mzuri kwa kweli. Leo Simba anakaa. Anakuja na matumaini kwamba atachukua ubingwa mbele ya Yanga, hapati kitu hapa. Yaani leo tumejipanga. Analala anaenda kuchukulia ubingwa wake kwengine. So
Huu mchezo mgumu sana. Nini mtazamo wako mpaka timu ya Yanga mmekuwa mkijiamini hivyo?
tunajiamini kwa sababu timu yetu toka kaja kocha Nabi ipo vizuri. Unaonekana magoli tunapata. Katika zake zote kafungwa mechi moja tu.
Lakini klabu ya Simba na wenyewe wako vizuri.
Wako vizuri lakini sio kwa Yanga. Hii ni dabi.
Yaani wasije wakasema kwamba eti sisi tuko vizuri, tumecheza kimataifa tutawafunga Yanga, hiyo wasahau. Yaani wasahau kabisa. Dabi ni dabi. Hii yetu Yanga siwezi kusema haiwezi, lakini hawawezi.
Ikitokea
Katika michezo mitatu iliyopita Simba hajapata ushindi kwetu, kaambulia sare akashangilia.
una nini cha kumalizia kuambia mashabiki wa Simba ambao hawajipanga Simba?
Na mashabiki wa Simba waje vizuri uwanjani, wasije na matokeo yao, watazimia humu, watabebwa na machela.
Eh bana. Eh bana. Wacha
Waje vizuri mashabiki wa Simba, wajipange. Hii dabi tunawaambia wakumbuke mechi tatu za mwisho walishangilia sare dakika 89, wakatoka wanapiga vigelegele baada ya kupata sare.
Na wasipojipanga
Sasa waangalie na
hao ni Yanga bana. Wewe msiwatania Yanga. Anyway, nazidi kupiga story na wadau hapa ambao wameweza kutinga maeneo haya tayari kwa ajili ya kuweza kuingia ndani kwenda kushuhudia mpambano kati ya Simba na Yanga. Bro, mambo shwari.
Poa. Fresh.
Cha kuambia mashabiki wa Yanga ambao wana imani na wanaamini kwamba huu mchezo leo wao.
Naambia na Yanga wasio na matokeo, wasije na matokeo katika uwanja, maana Simba tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuibuka na ushindi.
Kila mtu anatamani kuweza kutoa ya moyoni kuhusiana na mchezo wa leo. Kariakoo Derby siku zote huwa inakuwa ina matokeo magumu sana kuweza kuyatabiri. Dada, mambo?
Poa.
Hongera.
Nashukuru Mungu.
Unatokea wapi?
Natokea Kiluvya madukani.
Kiluvya.
Hii hapa.
Watu wa Kiluvya ndio mna vibe hivyo. Eh bana, unazungumziaje mchezo wa leo kati ya Simba na Yanga?
Yaani leo Yanga lazima afe. 4-0.
Na asipokufa
Lazima afe bwana. Simba kimataifa hivi tushindwa kumdondosha huyo kindege.
Timu bora, mzee wa Yanga cha uongee hapo.
unamsikia lakini bro, anasema leo lazima mfe.
Hamna. Asijiwekee matokeo mkononi.
Usije
Huyo anakufa na pressure, anataka kuzimia.
Leo ana pressure.
Wewe unachezea Simba. Unachezea Simba. Watu na vitumbo vyetu mjini tumekuja kuangalia mpira, tushindwa kushuka mpira.
Watu wanakuja kuangalia mpira burudani.
Piga kelele kwa Simba yake, wewe upo.
unamsikia lakini
Atakufa na pressure huyo, anapiga kelele tu.
Anakufa pressure wapi? Hawezi. Hawezi. Simba sisi wa kimataifa. Kwanza bosi wetu hela. Wao hata akimrudisha Yusufu Manji hawezi lolote. Yusufu Manji ana hela. Ana hela katokea wapi?
Shafilisika.
kisha bosi wao ana hela.
Kafilisika. Magufuli kamfilisi kwa sababu ule fisadi namba 1. Ana nini hapa mjini? Ana nini?
Unasikia maneno mashabiki wa Simba?
Nakwambia kwamba asijiwekee matokeo mkononi. Mechi hiyo ya watani wa dabi aiache kama ilivyo. Yeye ndo pressure, tuko vizuri sana.
Unadhani kwa nini leo mashabiki wa Yanga mnaamini kwamba mechi mtashinda?
Sio kwamba tunajiamini, dabi ni dabi. Kwa hiyo kujiwekea yani matokeo mkononi sio vizuri. Kwa hiyo aiache kama ilivyo, yeye ndo atakufa na pressure.
Hapana, yani private sisi lazima tuweke matokeo mkononi kwa sababu Simba tunajiweza. Kiufupi wa kimataifa, kuna mtu anabisha hilo kwamba Simba sio wa kimataifa. Simba wa kimataifa.
Simba wa kimataifa. Bibi kwema.
Safi za size.
Heshima yako.
Maba, mjambo wanangu.
Ah, jambo, umependeza.
Asante baba.
Mashabiki wa Simba mko vizuri.
Asante sana.
Mko vizuri mashabiki wa Simba.
Asante sana.
Eh bana, nini mtazamo wako leo katika mechi ya Simba na Yanga?
Leo kuhusu magoli au kuhusu nini?
Kuhusu magoli, kila kitu.
Magoli leo baba tunawachapa mbona?
Tunawachapaje leo?
Leo hawa leo.
Kichwa juu miguu chini au ikoje?